Ibrahim alikosea kidogo, akachukua msichana wa kasi akapata mtoto naye. Anaitwaje mama huyo? Hagari. Hagar alipata mtoto alafu akaenda akaanza kulilia jangwani. Iliendaje? Mungu alipoona family ile amebarikia, family ya Ibrahim is a blessed family. Akaona kuna madam analia mchana na usiku. Alifanya nini? Alimwambia arudi. Si alimrudisha? Na ni Mungu alikuwa amesema aende. Mungu akamchukua. Akamwambia rudi kwa Sara. Hiyo machozi itafanya shaitani atembelee Sara na Ibrahim. Mungu aliona vile mwanamke analia mpaka shetani akaanza kumkaribia. Ni Ibrahim amekuumiza. Mungu akiwa mbinguni alipoona haya haya haya, akaambiwa Hagari, imeonekana shaitani siku mbili ameenda kupembeleza Hagari amweleze stori yake. Mungu mwenyewe alishuka akaambia Hagari, nimeongea na Sara, rudi nyumbani. Machozi ikaisha. Akaambia Hagari, nimeongea na Sara, rudi nyumbani. Machozi ikaisha. Akarudi nyumbani, akakaribishwa na Sara na Ibrahim. Mama akawasha kulia. Shaitani naye akasema okay, sawa. Kuna mtu mlifanya mabaya, huyo anamulilia mchana na usiku. Na kama ako na watoto wanalia wote wanne. Watoto wakikosa school fees, mnaonanga vile wanalia. Naonanga watoto hapa wamekosa school fees, ninaona wanalia, wanalia. Imagine watoto wale mlifukuza vile wanalia, na saa hiyo wako umepeleka international boarding school. Ndio unasikia mtoto wako unapigiwa simu kila wakati. Amefaint na hakuna kitu kimemguza. Ni hiyo mwanya mumefungua kwenu. Wako wanasoma international boarding school, watoto wa damu yenu ambaye mlifukuza hawasomi hata international hata roko. Wamekaa nyumbani wakilia. Lazima wako waanguke kwa kiwanja bila kuguzwa. Wanapimwa na daktari, wanaambiwa ni healthy. Lakini wakirudi kwa shule, na hiyo ni onyo kwa wanaume wale wako hapa. Hapana shikisha wanawake mimba. Hiyo mtoto watazaa, watasaidiana kukulilia. Moto analiliwagwa na mwanamke mpaka unaanza kuosa na haujagongwa na kitu. Daktari anakwambia umeosa. Unatolewa nyama zimeosa hivi na kakitu ya daktari. Modo we mafuthu kuguru mwena umwe. Unafudha mguu. Unaosa mguu, lakini ni ile madam ulishikisha mimba anakulilia. Kama unaona mwanaume yoyote karibu na wewe muulize, kuna mahali kunaweza kuwa kuna madam analia na mtoto. Na mimi niulize hii jamaa iko hapa, wewe kuna madam analia mahali na kabebe? Ni kwa nini wanaume wamesmile? Is that a smiling matter? It's a very serious matter. But why were men smiling? Maana wanajua ni nini inawakula. Na amka tu anakuambia mshipa hii daktari amesema haupeleki damu. Utapelekaje? Na mtoto analilia Dandora na mama yake. Wanashikana hivi. Ndirango, Ndirango, unajua ni wewe sasa. Ndirango. Lazima uamke asubuhi unaambia mama tathugua mkiho yuri. Hii mshipa haipeleki damu. Tafadhali ukiona wadada wewe kimbia, enda nyumbani ukapumzike. Lakini kama unataka kuliliwa, endelea kufanya masigo mothers mengi. Wanakulilia, hata kuna watu wanaliliwa mpaka wanazikwa. Wanakufa. Ai, nilisikia mama mmoja akisema, nikimwambia, he, nasikia fulani alikufa. Aliniambia, ũcio twarĩrĩire nginya agĩkua tũrĩ atumia atatũ, tũrarĩrĩire nginya agĩkua. Huyo tulimulilia tukiwa wanawake watatu mpaka akakufa. Ndeherire kahora, niliondoka pole pole. Kasema kumbe wanawake wakilia wanajua process hiyo itamalizika na kifo. Kama kuna mwanaume ametupa mwanamke na watoto na ananisikia, hata kama saa hii unakula raha, unacheza na wadada vile unataka, Wacha nikwambie, kuna family inakulilia. Wewe utaona results. Kuna mzee amekuja hapa kwa hii kanisa na alikuwa kwa hii kanisa zamani. Akaenda kanisa ingine, wakaanzisha kanisa ingine. Nimemuona nikamuuliza, unakuja tena kufanya nini? Na si ulitoka na ulienda? Akaniambia, mke wangu ni wewe tu anaweza kusikia. Nikamwambia, kwa nini unataka nimzungumzie? Akaniambia kwa Kikuyu, madam ri niambĩrĩirie kũndĩrĩra. Yaani madam ameanza kunililia. Akaniambia hata kuna siku wanalala kwa kitanda, alafu madam anaamka pole pole. Unajua wanawake wakiamka kwa kitanda wanaume hawasikiangi. Lakini mwanaume akitoka kwa kitanda unajua anasuka suka yote. Mama anasikia, lakini mama anatoka kama paka. Mzee anaamka usiku anaguzaguza hivi, tunaguzaguzaga mahali mama amelala hivi, unasikia haya haya haya, hata iko baridi, kwa hivyo aliamka mapema. Mzee anatoka pole pole, anakuta mama anakuta amelia 3 hours. Unamwambia ni nini? Ni vile umeniumiza. Akakuja akaniambia, sasa dada ni arambĩrĩirie kũndĩrĩra ĩ, ndirikana mũndũ wa Ngai thiĩ ũmwarĩrie. Nimemuongelesha amekataa na ameanza kunililia. Nikamwambia si atalia tu wiki mbili awache. Akaniambia hapana, my friend ameliliwa miezi miwili, tumemzika last week. Wacha nione ni watu wangapi kwa nyumba hii una suspect kuna mama analia somewhere because of your family. Wangapi? Inueni mkono nione. Oh, hakuna mtu analiliwa hata mmoja. Wengine wanaogopa kuinua, maana mke wako atakuuliza ni nani analia. Na unajua implication ya mke wako akikuuliza maswali juu ya mahubiri ilikuwa hapa, no urakulirira. Ndurare irio guku nginya uge no urakulirira. Sema ni nani anakulilia. Sasa huyo mzee aliponiambia na akaniambia my friend mwingine wa Murang'a alililiwa na mke wake, mke wake alilia miezi miwili na yeye tulizika last month. Sasa nikaona ni mimi next. Jioni nilikuwa kwake. Tuliongea masaa 4 ndio mama aseme sitalia tena. Mzee alinipatia kibahasha kinono sana mpaka nikataka turudie tena. Unajua mimi pamoja na kuhubiri nimetoka Kikuyuni. Tafadhali nimetoka na tunakuanga na ka problem kadogo na cash. Si kupenda kwetu, ni kadogo tu. Lakini afadhali sisi kuna wengine wako na ka problem kadogo na wadada. Na wengine wako ka problem kadogo na kurogana. Wameokoka na anaroga tu akiwa hapa. Unakuta ameweka vitu hapa ya kuroga. Na ka problem ya kwao. Ta mwingine aliniambia sisi shida yetu pastor, kama saa hii umekuja kuhubiri kwetu, tulikuroga. Nikamwambia afadhali ya Kakikuyu ya pesa, maana haturogi mtu.